Lakini kuhusiana na penalty, watu wengi wanaamini ile ni penalty.
Wewe unaamini je, Dosa? Watu wengi wanaamini Dosa anaamini.
Wewe mtanangu unaniambia shida.
Wewe unaamini nini?
Unajua huu ni mwezi mtukufu.
Tuliona wote, tuliona Dosa tukio.
Wewe pia umeliona vizuri.
Tukio tumeliona kwa sababu hata picha za marejeo zipo.
Mimi ninachowaomba wachezaji wa Yanga, mwalimu wa Yanga na viongozi wakae pamoja, wasovu tatizo lilokuwepo ndani ya Yanga nini. Haiwezekani tunacheza dakika 180 tunapiga shot on target mbili, haiwezekani.
Kuelekea huu mchezo Dosa, baadhi ya watu walizungumza wakasema kwamba kama Young Africans angeshinda sasa, kama Yanga akishinda mchezo dhidi ya Azam FC, ubingwa ni kama ungekuwa nje kwa upande wake, kwa sababu inaonekana hakuna timu ambayo inaweza kuizuia, licha ya kwamba tunafahamu bado michezo ya marejeano dhidi ya Simba na dhidi ya Azam huyo huyo. Kudondosha alama hizi mbili kuelekea mbio za ubingwa Dosa, wewe unazungumziaje hili?
Kitendo cha Yanga jana kutoa suluhu 100% kimempa nguvu sana Simba.
Kwa nini?
Kimerejesha utimamu wa Simba. Hivi mimi nahisi viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, mashabiki na wanachama wao wanasema yes we can. Kwenye vyumba vyao wanasema inawezekana. Kwa sababu wanaamini mechi zilizokuwa mbele yao ni ngumu. Lakini kwa hali waliokuwa nayo Simba, kuna namna lazima tuseme Simba wameimarika tofauti na nyuma walivyokuwa. Kwa hiyo Yanga hivi sasa haihitajiki kupata suluhu na timu yoyote ili awe bingwa. Inawezekana?
Itawezekana, bado mechi nyingi.
Una imani?
Wewe sitaki mdomo.
Ili Yanga awe bingwa, Ili Yanga awe bingwa ni lazima ahakikishe hapati suluhu hata mechi moja kwenye hili.
Lakini nao wengine pia kuna namna huwa wanadondosha alama Dosa. Hii resi ya ubingwa hiyo inachanganya. Yanga anadondosha na wenyewe wanakuja wanadondosha.
Wao wenyewe watakwenda kuamuana. Lakini mimi sioni Azam kwenda kumzuia Simba mechi ya pili.
Sioni Azam kuzuia Simba.
Mechi ya pili sioni. Sababu naamini mentality ya Yanga. Tunaamini Simba na mechi ngumu dhidi ya nani?
Ya Azam.
Lakini mimi naamini mechi za Simba ngumu zilikuwa ni Singida, TRA na Pamba. Na ile leo narudia tena kuambia. Na ile leo tena narudia kuambia. Mechi ya kwanza Simba zikamfunga Singida. Ikitokea Simba anamfunga na TRA. Akitokea anamfunga Pamba.
Pamba.
Malizia Dosa.
Mimi ukiniuliza nitakwambia yes, Simba na nafasi ya kuchukua ubingwa.
Kama atashinda hizo mechi.
Kama atashinda hizo mechi, yes. Na hizi mechi nimezitaja kwa mkakati maalum. Ni kwa sababu moja ya mechi ambazo Simba akienda kukutana nazo anapata ushindani mkubwa. Tulishuhudia msimu uliopita Simba anaenda kucheza Mwanza pale dhidi ya Pamba. Mpaka kuna baadhi ya viongozi au watu wao wa Simba walipelekwa.
Nakumbuka ile. Mambo yalikuwa ni mengi.
Lakini baada ya kupelekwa polisi dakika 90 ulizionaje?
Kiliwaka.
Sijui unaona vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoamini hivi sasa, ili Yanga awe bingwa hahitajiki kutoa suluhu na mechi yoyote. Na ili Simba awe bingwa hizi mechi ambazo ziko usoni kwake azimalize.
Aweze kuzifunga.
Huko kwingine kote atapita.
Young Africans ya misimu minne iliyopita au msimu uliopita sio hii Yanga sasa hivi.
Yes, lazima useme hivyo. Hatujawahi kucheza huko nyuma, hatujawahi kucheza dakika 180 on target mbili. Kwa hiyo mimi ukiniuliza swali kama hilo najibu kiwepesi sana. Kwa namna Yanga ilivyocheza hii na Yanga ile ya nyuma, hii Yanga hii imeshuka by statistic. Kama kuna mtu ambaye ana data muhimu aje aniletee ni mechi gani ambayo Yanga kapiga on target moja zaidi ya hizi mbili misimu yote iliyopita. Na ndio maana hata jana mwalimu aliyekuwa mwalimu wa Yanga kipindi cha nyuma amelalamika, hakufurahishwa na mchezo na hakusema kwa bahati mbaya, anaona kwamba haiwezekani timu ambayo mimi niliiacha kwenye ubora wake afu leo inapiga on target moja dakika 90. Salome, Hata Manchester United ilivyokuwa mbovu, ilivyokuwa inavyofungwa fungwa hovyo, lakini on target 3-4 inapiga.
Kuwakosa baadhi ya wachezaji kama Pacome tunajua ameanzia benchi kwa sababu ametoka kwenye majeraha. Wengi wamezungumzia kukosekana kwa Pacome, Yanga ni kama inatetereka Dosa.
Na hili ndio pale mwisho nikasema viongozi wa Yanga wanahitajika kuingia sokoni. Yaani usiwajengee watu kwenye mentality kwamba akikosekana mchezaji mmoja timu haifanyi vizuri. Kwanza unawaharibu wachezaji kisaikolojia. Na kama wapo baadhi ya mashabiki wanapiga kelele hizi waache mara moja. Sababu leo ukimwaminisha Pacome yeye ni bora kuliko mchezaji mwingine wote wa Yanga, vipi kuhusu hao wengine? Haifai. Mimi ninachoomba, mimi ninachotamani, wakae pamoja viongozi na wachezaji, waendelee kuipambania nembo yetu. Kesho ni kugumu, kesho ni kubaya, lakini kesho kama tusipokuwa makini tutakuja kulaumiana wenyewe kwa wenyewe.
Tuzungumzie eneo la ulinzi ambalo alikuwepo pale Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca ambaye tunafahamu Dickson Job hata kuwepo takriban msimu wote uliobakia. Unaionaje eneo la ulinzi hizo pacha mbili sasa hivi?
Bahati nzuri ligi yetu ina mechi chache sana za kutoa tathmini ya kikosi. Kama ulishindwa kupata majibu eneo la ulinzi dhidi ya Simba, kama umeshindwa kupata majibu ya ulinzi dhidi ya Azam, huko kwingine huwezi kwenda kupata majibu. Ila ninachoamini mabeki waliokuwepo pale ni wazuri, inawezekana mifumo inawasumbua. Ila ninachoamini inawezekana kocha bado hajajua nini anahitaji kwenye ile timu, lakini mabeki wako sawa.
Allan Okello ulizungumza kocha kuna namna anashindwa kumtumia kwenye nafasi ambayo anastahili. Hivi karibuni tulishuhudia kwenye ligi kuu akifunga kwenye michezo miwili, moja kwa mkwaju wa penalty, lakini moja goli ambalo lilikuwa la kawaida. Jana performance yake umeionaje? Ni kama Allan Okello ameanza kurejea Dosa licha ya kwamba jana hajafunga pia.
Sijajua ni nini kinachomfanya mwalimu asimwamini Allan Okello, na asipokuwa makini mwalimu ili litamgharimu. Ila mimi ninachoamini, licha kwamba Allan Okello hajafunga, hafungi mara kwa mara, naheshimu sana talent yake. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji wa kutunzwa na ni mchezaji wa kuigwa. Ni mchezaji ambaye sijajua wenzetu wanamchukuliaje, lakini kwangu mimi hii the best mchezaji. Ni mchezaji ambaye natamani sana mwalimu siku moja asikie kilio changu, amwambie Allan Okello cheza namba 10. Jana alijaribu kuingia kati, akafanya athari moja ya off target, na yule ndo mchezaji anavyotakiwa awe. Allan Okello unakosa speed, unapomweka pembeni unamnyima uhuru wa kufanya mambo ambayo anayajua zaidi. Lakini kwangu mimi atabaki kuwa ni mchezaji mzuri, kwangu mimi atabaki kuwa ni mchezaji bora.
Mtoto mliomlea Feisal Salum Feitoto jana tena ni kama alikuwa na wagaragaza, man of the match. Alitoka Young Africans. Alikuwa mchezaji wenu tunafahamu. Tuzungumzie performance yake.
Swali kama hili mimi utanionea, lakini majibu ya Feisal Salum, majibu ya Feisal Salum alokuwa nayo jana
Anayo nani? Nani anayo?
ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe.
Ndio ana majibu ya
Anayo majibu. Mimi naweza nikamzungumzia Feisal nikamkosea, lakini majibu sahihi yanayo Zimbwe.
Tumtume Fabi sasa akatuulizie majibu kwa Zimbwe.
Mpeni hongera Feisal kwa kuwa man of the match. Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Ameonyesha kiwango chake na ameonyesha yeye ni mchezaji wa thamani gani kwenye nchi yetu.
Imekuwa ni nadra kushuhudia wachezaji wakitoka kwenye vilabu hivi vikubwa kama Simba na Yanga na kwenda sehemu nyingine kuwa nyota kama ambavyo anafanya Feisal Salum Feitoto, hajawahi kushuka kiwango chake.
Kuna mchezaji wa mazoezi, kuna mchezaji wa kipaji. Feisal ni mchezaji wa kipaji. Kokote atakapokwenda kipaji chake kitamuonyesha. Kokote atakapokwenda kipaji chake kitakuwa kama alama, na ndiyo maana sio kitu kigeni kwake. Ametoka Yanga, timu yenye presha kubwa, amekwenda Azam, lakini bado anaendeleza moto wake ule ule. Hili liwe funzo kwa wachezaji wengine, wanapaswa kujitahidi sana kulinda presha hivi vilabu.
Feisal alitukanwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga. Feisal alidhihakiwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga, lakini still akaona yes, mimi ni mchezaji na mimi ni mchezaji wa thamani kubwa. Mpaka leo Feisal yuko bora. Kwa hiyo kwangu mimi bado ni mchezaji mzuri na jana alistahili kuwa man of the match.
Tunalimaliza je hili kwa timu yake?
Kocha. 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 Nimemaliza hivi.